Pasco, una lipi la kuweza kuzungumza kwenye hili? Simba kesho anacheza Mosha.
Sawa.
Ashuti.
Eh?
Twende.
Una? Sawa.
Simba.
E bana, Simba kwa Yanga kushinda na wapa wao alert kwamba Yanga ameshinda. Sasa Yanga kama ameshinda goli 4, wao inabidi washinde. Unajua Simba anacheza na Coastal Union. Kwa mara ya mwisho sikumbuki lini Coastal amemfunga Simba. Coastal alishakula hadi goli 8 pale katika uwanja wa Uhuru. Coastal pale pale katika uwanja wake wa Mkwakwani Tanga ashachezea goli nyingi kwa Simba, sio? Coastal hajawahi kuwa na ubavu wa kumsumbua Simba, lakini Coastal ya msimu uliopita labda unaweza kusema ndio ilikuwa Coastal, lakini bado ilishindwa kumsumbua Simba. Simba akavuna points kwa Coastal Union. Haya, sasa Coastal Union ya msimu huu ndo imepotea, inaanza kujitafuta. Juzi ndo alishinda mechi yao, lakini ukijaribu kuangalia mechi nyingi sana Coastal Union amepoteza, lakini hana ubora ule wa Coastal Union. Lameck Lawi alikuwa anategemewa, ameshaharibiwa kisaikolojia, mtoto wa watu. Ni kama vile mtu amezoea kula ugali labda na kachumbari, leo nampeleka kale pizza baga, alafu ghafla unamnyang'anya ile baga, unamchukua mchezaji. Sababu alishaenda Simba yule. Kwa hiyo kisaikolojia hayuko sawa, hachezi vizuri katika eneo lake la ulinzi, sio? Lakini pia hata golikipa wao bado hana utulivu mpaka sasa hivi yani yeye mwenyewe anasema msimu huu ushakuwa mgumu, amekubali, sio? Simba nimeona mazoezi ya mwisho Leonel Christian Ateba akiwa kwenye ubora mkubwa sana, anapewa afunge kwa mbali, anasogezewa afunge kwa karibu, anawekwa mabeki watatu hadi wanne apambane nao. Yaani Leonel Christian Ateba ni kama lihawafu sasa hivi, linatengenezewa mabeki wengi limkabe, yani ili wanapokutana na timu yoyote awe na hiyo flexibility, awe na huo uwezo, composure kuweza kuwapunguza na kufunga, sio? Dibra Fernandez kwenye ubora mkubwa, nimemwona mazoezini, mazoezi yao ya jana na leo pia kwamba wako vizuri, wanaendelea kuonyesha ubora wao mazoezini. Unajua Simba kuna vita. Vita yao iko mazoezini na ndani ya uwanja. Kama umewahi kuhudhuria mazoezi ya Simba pale Bunju utacheka. Kuna wachezaji ambao wale ambao wanavaa kwa ajili wale wa mazoezi, unajua wale ambao wanaanza first 11 huwa wanavaa tofauti na wale ambao wanaanziaga half times, wanaoanziaga nini sub, sio? Zile bips. Sasa unaona wale ambao wanaanza first 11 wako very competent, kwa maana kwamba anajua akifeli Okejepha. Kuna mtu anaitwa Ngoma sasa hivi wa moto sana, kuna mtu anaitwa Kagoma mzuri, Mzamiru amerejea pia kwenye ubora wake tayari, nimemwona mazoezini na anaweza akacheza kesho. Maeneo yote ameshiba. Kule Karabu anawaza lini Abdulrazak Hamza atapata changamoto au lini Che Malone Fondoh atapata changamoto ili Karabu Inspector acheze, sio? Kijiri anaangalia Kapombe lini naye atataka mwachie nafasi. Zimbwe kule anapambana na Valentine Noma. Noma anaangalia lini atacheza, hajacheza mechi yote ya ligi. Ukiangalia juu pale unamkuta Dibra Fernandez kwenye ubora mkubwa. Valentine Mashaka yuko kule anafanya mazoezi, yuko vizuri. Nimeangalia upande wao wa Edwin Balua, Kibu Dennis wote. Ladack Chasambi amewasha sana mazoezini. Naona kabisa anautaka mchezo wa kesho, anaweza akafanya kitu. Nimeangalia, nimeona Kibu anavyowasha, nimeangalia, nimemuona pia Dese Mukwala, wote wako kwenye ubora mkubwa sana. Issue ni moja. Ni kesho Coastal Union afungwe goli ngapi, kwa sababu dozi ya Simba imekuwa kubwa sana. Na kocha wa Simba sasa hivi anawaza ushindi, anawaza kufunga magoli mengi, anawaza kuzuia. Zamani Simba walikuwa wanakupasua alafu wanaruhusu. Nyuma wabovu, alafu msimu uliopita nyuma wabovu, mbele wabovu.
Kwenye safari
Nyuma wazuri, mbele wazuri.
rafiki yako
Nukuu maneno yangu vizuri. Simba msimu uliopita nyuma wabovu, mbele wabovu.
wabovu
Sasa hivi nyuma wazuri, mbele wazuri.
wazuri
Hao ni Simba mali safi. Kwa hiyo Simba amejitafuta, amejipata, na sioni kwa namna in any means kwamba kesho eti Coastal Union amfunge au mtutumue Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unaona mechi itakuwa tamu, lakini bana la mwisho nimepenyezewa za ndani.
ndani
Kamera mpya safi sana. Bana, za ndani ni kwamba Simba wameenda TP Mazembe tena kumfuata Kizumbi, wamemfuata rais wa klabu ya TP Mazembe Moise Katumbi.
Kizungu.
Bana, kijana unajua hana furaha kule klabu Africain. Kwa hiyo anaweza akavunja mkataba saa yoyote, akaenda zake dirisha dogo Simba au dirisha kubwa. Kwa hiyo kipindi cha Januari Simba anaweza akawa na ugeni mpya Philippe Kizumbi, ambaye yeye mpaka sasa hivi Simba try again ameshafanya mazungumzo na Moise Katumbi na Katumbi amesema yuko sawa. Ofa ambayo Simba anaipeleka ni nzuri. Mchezaji mwenyewe anatamani, demand yake ni kuja kucheza Tanzania na ni kwenda Simba. So ubavu unakuwa na Kizumbi, ubavu unakuwa na Elie Mpanzu, Pale juu unakuwa na Leonel Christian Ateba, Yancha leo hapo chini, alafu Debora Fernandes Mavambo, alafu Okejepha au Kagoma. Yaani unaiona Simba ambayo msimu huu au msimu unaokuja sasa, kwa sababu anaingia msimu ujao, inakuwa ni Simba ya hatari sana, sio kwenye ligi, sio kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu watakuwa wamekamilika kila idara. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi, huyu defending champion ambaye ndio Young Africans, yeye mwenyewe anajua Simba anafanya nini, kwa sababu kufanikiwa kumchukua Elie Mpanzu halafu kwenda kumtrace tena Philippe Kinzumbi ambaye Yanga walikuwa wanamtaka wakamkosa, si ndio? Na mchezaji amekubali kwenda Simba, inaleta picha gani? Kwa maana inaleta viashiria vya hatari sana, kwa maana Simba anaweza akampiga mtu 5, 7 kawaida hadi 10. Kwa hiyo naona Simba inajengwa, Mo ameamua kutoa pesa sasa hivi. Bonus kila mechi nasikia Mwamba anatoa pesa, mchezaji yoyote ambaye kocha anamhitaji anamleta pale. Sasa hivi kinachotokea, mchezaji wa Simba ukifeli, sio kwamba unafukuzwa, hauondolewi, unaletewa mtu anakuja kukuondoa kwenye nafasi yako.
Wewe mwenyewe
Mwenyewe unakubali unaondoka. Pia mechi nyingi sana Coastal Union amepoteza, lakini hana ubora ule wa Coastal Union. Lameck Lawi alikuwa anategemewa, ameshaharibiwa kisaikolojia, mtoto wa watu. Ni kama vile mtu amezoea kula ugali labda na kachumbari, leo unampeleka kale pizza baga, alafu ghafla unamnyang'anya ile baga, unamchukua mchezaji sababu alishaenda Simba yule. Kwa hiyo kisaikolojia hayuko sawa, hachezi vizuri katika eneo lake la ulinzi, sio? Lakini pia hata golikipa wao bado hana utulivu mpaka sasa hivi yani yeye mwenyewe anasema msimu huu ushakuwa mgumu, amekubali, sio? Simba nimeona mazoezi ya mwisho Leonel Christian Ateba akiwa kwenye ubora mkubwa sana, anapewa afunge kwa mbali, anasogezewa afunge kwa karibu, anawekwa mabeki watatu hadi wanne apambane nao. Yaani Leonel Christian Ateba ni kama lihawafu sasa hivi, linatengenezewa mabeki wengi limkabe, yani ili wanapokutana na timu yoyote awe na hiyo flexibility, awe na huo uwezo, composure kuweza kuwapunguza na kufunga, sio? Debora Fernandes kwenye ubora mkubwa, nimemwona mazoezini, mazoezi yao ya jana na leo pia kwamba wako vizuri, wanaendelea kuonyesha ubora wao mazoezini. Unajua Simba kuna vita. Vita yao iko mazoezini na ndani ya uwanja. Kama umewahi kuhudhuria mazoezi ya Simba pale Bunju utacheka. Kuna wachezaji ambao wale ambao wanavaa kwa ajili wale wa mazoezi, unajua wale ambao wanaanza first 11 huwa wanavaa tofauti na wale ambao wanaanziaga half times, wanaoanziaga nini sub, sio? Zile bips. Sasa unaona wale ambao wanaanza first 11 wako very competent, kwa maana kwamba anajua akifeli Okejepha, kuna mtu anaitwa Ngoma sasa hivi wa moto sana, kuna mtu anaitwa Kagoma mzuri, Mzamiru amerejea pia kwenye ubora wake tayari, nimemwona mazoezini na anaweza akacheza kesho. Maeneo yote ameshiba. Kule Karabu anawaza lini Abdulrazak Hamza atapata changamoto au lini Che Malone Fondoh atapata changamoto ili Karabu Inspector acheze, sio? Kijiri anaangalia Kapombe lini naye atataka mwachie nafasi. Zimbwe kule anapambana na Valentine Noma. Noma anaangalia lini atacheza, hajacheza mechi yote ya ligi. Ukiangalia juu pale unamkuta Debora Fernandes kwenye ubora mkubwa. Valentine Mashaka yuko kule anafanya mazoezi, yuko vizuri. Nimeangalia upande wao wa Edwin Balua, Kibu Dennis, wote. Ladack Chasambi amewasha sana mazoezini. Naona kabisa anautaka mchezo wa kesho, anaweza akafanya kitu. Nimeangalia, nimeona Kibu anavyowasha, nimeangalia, nimemuona pia Dese Mukwala, wote wako kwenye ubora mkubwa sana. Issue ni moja, ni kesho Coastal Union afungwe goli ngapi, kwa sababu dozi ya Simba imekuwa kubwa sana. Na kocha wa Simba sasa hivi anawaza ushindi, anawaza kufunga magoli mengi, anawaza kuzuia. Zamani Simba walikuwa wanakupasua alafu wanaruhusu. Nyuma wabovu, alafu msimu uliopita nyuma wabovu mbele wabovu.
kwenye safari
Nyuma wazuri mbele wazuri.
rafiki yako
Nukuu maneno yangu vizuri. Simba msimu uliopita nyuma wabovu mbele wabovu.
wabovu
Sasa hivi nyuma wazuri mbele wazuri.
wazuri
Hao ni Simba mali safi. Kwa hiyo Simba amejitafuta, amejipata, na sioni kwa namna in any means kwamba kesho eti Coastal Union amfunge au mtutumue Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unaona mechi itakuwa tamu, lakini bana la mwisho nimepenyezewa za ndani. Kamera mpya safi sana. Bana, za ndani ni kwamba Simba wameenda TP Mazembe tena kumfuata Kizumbi, wamemfuata rais wa klabu ya TP Mazembe Moise Katumbi. Bana, kijana unajua hana furaha kule klabu Africain eh? Kwa hiyo anaweza akavunja mkataba saa yoyote, akaenda zake dirisha dogo Simba au dirisha kubwa. Kwa hiyo kipindi cha Januari Simba anaweza akawa na ugeni mpya Philippe Kinzumbi, ambaye yeye Mpaka sasa hivi Simba try again ameshafanya mazungumzo na Mose Katumbi na Katumbi amesema yuko sawa. Ofa ambayo Simba anaipeleka ni nzuri. Mchezaji mwenyewe anatamani, demand yake ni kuja kucheza Tanzania na ni kwenda Simba. So ubavu unakuwa na Kizumbi, ubavu unakuwa na Elie Mpanzu, pale juu unakuwa na Leonel Christian Ateba, Yancha leo hapo chini, alafu Debora Fernandes Mavambo, alafu Okejepha au Kagoma. Yaani unaiona Simba ambayo msimu huu au msimu unaokuja sasa, kwa sababu anaingia msimu ujao, inakuwa ni Simba ya hatari sana, sio kwenye ligi, sio kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu watakuwa wamekamilika kila idara. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi, huyu defending champion ambaye ndio Young Africans, yeye mwenyewe anajua Simba anafanya nini, kwa sababu kufanikiwa kumchukua Elie Mpanzu halafu kwenda kumtrace tena Philip Kizumbi ambaye Yanga walikuwa wanamtaka wakamkosa, si ndio? Na mchezaji amekubali kwenda Simba, inaleta picha gani? Kwa maana inaleta viashiria vya hatari sana, kwa maana Simba anaweza akampiga mtu 5, 7 kawaida hadi 10. Kwa hiyo naona Simba inajengwa, Mo ameamua kutoa pesa sasa hivi. Bonus kila mechi nasikia Mwamba anatoa pesa, mchezaji yoyote ambaye kocha anamhitaji anamleta pale. Sasa hivi kinachotokea, mchezaji wa Simba ukifeli, sio kwamba unafukuzwa, hauondolewi, unaletewa mtu anakuja kukuondoa kwenye nafasi yako.
Wewe mwenyewe.
Mwenyewe unakubali unaondoka.
Dakika 90 zimeweza kutamatika mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa ambao walikuwa wanamkaribisha Pamba FC. Bwana, hatimaye David Pasco, kile ambacho tulikuwa tunakizungumza mara kadhaa hapa kimeweza kufanyika kwa siku hii ya leo. Gamondi ameweza kupata ushindi mnono sana siku ya leo. Tupe tathmini yako huu mchezo, pengine kichambuzi zaidi. Umeuonaje?
Nimefurahi kuona Gamondi anatusikiliza kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba Miguel Gamondi kuna baadhi ya vitu anafeli, na hatimaye leo ameona, kwa sababu namna ambavyo leo amepanga kikosi ndio namna ambavyo tumekuwa tukiongea mara kwa mara hapa, kwa sababu wachezaji wanachoka. Tuliongea hapa maneno hayo na tukasema kwamba wachezaji wametumika misimu miwili mfululizo, watu wameenda hadi finali ya kombe la shirikisho Afrika, watu wameenda quarter final ya CAF Champions League. Ukiangalia asilimia 70 hadi 80 wachezaji ambao mara nyingi anawatumia ni wale wale, rotation hakuna na mambo kama hayo. Leo kuna namna ambavyo ameswitch, kwa sababu tulikuwa tukitamani kuona pia Salum Sure Boy anacheza, na katika interview yetu ya mwisho nilisema hapa nje kuna Sure Boy lakini hapati nafasi ya kucheza, sio? Anang'ang'ana na muda na Khalid Aucho. Lakini leo pia tumeona mabadiliko ambayo tulikuwa tunayasema mara nyingi kwamba Yanga wanahitaji Chama kucheza mwenyewe, lakini pia Aziz Ki kucheza mwenyewe, kwa maana kama playmaker hawataki kucheza wao wawili wawili. Leo tumeona kocha ameingia na Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, lakini pia Clement Mzize na Yan Baleke. Lakini leo Chama kaanzia bench pamoja na Pacome Zouzoua, kwa maana kwamba kocha leo ameopt kwenda na playmaker mmoja ambaye ni Mwamba Lusaka, Chama Clatous, huku Max Nzengeli akiwa anatembea randomly katika maeneo tofauti tofauti kuhakikisha anapeleka mipira. So Gamondi amefanikiwa kwa sababu aina yake ya uchezeshaji. Leo ameweka wachezaji ambao tulikuwa tunatamani kuona muda mrefu sana. Eneo lake la ulinzi hajabadilika sana. Amekuja kubadilika katika eneo lake la mbele pale, kuanzia eneo la kiungo Shua, lakini pia pale juu akibadilisha utatu ule pale, kwa maana leo Chama nje, Maxi ndani, Azizi ndani, Mzize ndani pamoja na Baleke. Baleke ambaye tulikuwa tunatamani pia kumuona kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Gamondi amesikiliza na imeenda kumlipa, kwa sababu unapokuwa na wachezaji aina moja wanacheza eneo la playmaker, kwa maana eneo la kiungo, mshambuliaji na kiungo watengenezaji, kila mmoja anakuwa na fikra. Yaani wakati Aziz Ki anawaza Chama atafanya nini, anakuwa anapoteza ile focus kabisa. Lakini leo tazama namna ambavyo Aziz Ki amecheza uwanjani, amecheza mpira superb sana. Na ndio Azizi ambaye tumezoea kumuona, amejaribu kufanya attempt nyingi sana, amefunga goli leo kwa mkwaju wa penalty, lakini ametoa pasi nyingi sana. Clement Kibabage amepoteza nafasi nyingi ambazo Azizi alikuwa anampa ili arudishe kwake, lakini Clement akawa anataka amalize, mara amegonga mwamba, mara amefanyaje. Lakini leo Azizi amecheza kwenye performance yake ile ambayo tumezoea kuiona, alikuwa anajaribu mashuti ya mbali, anatengeneza nafasi inafika. Kwa hiyo nimeona utofauti mkubwa sana leo. Kocha amejaribu kubalance kikosi chake, na baadaye tukaona akaingia Kennedy Musonda anatoka, baadaye anakuja kutoka Stephane Azizi, kutoka Clement Mzize, nakuja kuona anatoka Jean Baleke, anaingia Pacome Zouzoua, anaingia Chama, anaingia na Kennedy Musonda. Musonda akaja akaingia na akafunga goli leo. Musonda hajafunga goli muda mrefu. Na ukiangalia kwenye ligi Musonda hajafunga goli kwa Young Africans msimu uliopita mpaka unaisha, Musonda hagusi kabisa, sio? Leo papato papato ameweka mpira kambani.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba Gamondi amefanikiwa, na kwa mara ya kwanza msimu huu anashinda idadi kubwa ya magoli akiwa amedominate asilimia nyingi, karibia asilimia 60 kwa 30, lakini pia kwenye ball possession tumeona kuna wakati imepanda hadi 70 kwa 30. Kwa hiyo ni mtu ambaye leo amefanikiwa katika kila idara, na leo hawa jamaa Pamba hawakuwa na siku nzuri, kwa maana muda mwingi walikuwa wanacheza kwenye eneo lao mpaka wamekuwa wamejipoteza kwenye magoli ambayo wamefungwa. Yona Amos ni nyota wa zamani wa Tanzania Prisons ambaye alikuwa hafungwi ovyo ovyo, lakini leo kuna magoli ambayo amefungwa, mfano kama goli alilofungwa na Max Nzengeli pia. Max ametoka umbali mrefu, anapiga chenga, anapiga chenga, na overlap, anakuja anafunga, anapiga mpira unapita hapa, goalkeeper anaacha mpira unaingia. Yaani yuko karibu na mpira, mpira unapita. Kwa unaweza kusema amezidiwa maarifa, na Yanga leo imeingia kitofauti. Na hivi ndivyo wanatakiwa. Yaani haitakiwi timu pinzani imsome Young Africans. Inatakiwa leo anaingia huyu, kesho anaingia huyu, leo anajaza huyu, kesho anajaa huyu. Lengo ni kuwavuruga kisaikolojia wale ambao wanakutana na Young Africans, utaona Yanga bora. Sasa leo ameshinda goli 4, tayari amemkuta Simba kwenye rekodi. Simba mechi ya kwanza alishinda, of course, alishinda goli 3, baadaye akaja kushinda goli 4. Kwa hiyo ni Simba pia amekutwa. Simba hajafunga goli 5. Wote wana goli 4 sasa. Yanga katika mechi 4 alizocheza na tayari sasa hivi ana goli zake 8. Simba ana goli 10, sawa. Kwa hiyo wana tofauti ya goli 2 tu. Kwa hiyo wameanza kurejea kwenye muda wao. Unajua Yanga walikuwa wanasema kwamba oh, ni timu ambayo inafunga goli moja moja, hata sisi tulikuwa tunasema. Of course mtu anaweza akatuona sisi mataira, yani machizi, tukiwa tunasema Yanga ana goli moja kwamba Yanga ni mbovu. Yanga sio mbovu, ila ni kwamba kocha ilibidi afanye rotation, ilibidi afanye exchanges za position ili kuhakikisha basi anafanikiwa kushinda idadi kubwa ya magoli. Hawa Pamba sio wabaya. Yaani Pamba compare na KMC, Pamba sio wabaya, lakini namna ambavyo leo Yanga wameenda lazima ilibidi iwe hivyo kwa sababu kila mchezaji ameplay role yake vizuri sana na amefanya kazi yake vizuri. So to me nampa heko Gamondi, ameanza kurejesha ufalme wake.
Bwana, wanasema kwamba vijiweni baada ya mchezo kumalizika, nimesikia kelele nyingi sana kwamba wachezaji wa Pamba ni kama hawajajikaza hivi, walikuwa wanacheza rafu ambazo sio za ulazima, ili hali wanajua kwamba hii mechi ni ngumu na wanahitaji hata alama moja. Ukiangalia kwa siku kadhaa tulizungumza hapa kwamba mpinzani wa Yanga anayekuja kucheza naye lazima atakuwa na defense kwanza na low block katika goli lake. Tumeona GSM amehusika kwenye jezi, tumezungumza sana maneno, lakini watu tayari yani kama ikitokea jambo kadi nyekundu analileta kwamba oh, mechi imepangwa, mechi imepangwa. Kwa Simba kule ikitokea waamuzi wamepanga. Yani hizi timu zinakuwaje? Ni kutokana na ushabiki kwamba Simba na Yanga mmoja akifanya hivi akipata ushindi. Kwa Yanga nimeliona akishinda magoli mengi anasema anapendelewa, asiposhinda goli nyingi anasema Yanga mbovu. Hiyo nani David Pasco, una maoni gani kuhusiana na watu wanaosema hivyo? Yanga inaonewa.
Of course Yanga kushinda goli nyingi, mi leo nilikuwa hata asubuhi kwenye FRIJI BOVU nilikuwa naongea nikasema simuoni Pamba leo eti akaenda kujitutumua mbele ya Yanga akanusurika kwa goli 3 hadi 4. Nimeongea leo asubuhi. Sema tujaweka kwenye Instagram page yangu. Siku hizi niko busy sana. Unless kama ningekuwa siko busy ningeweka leo watu wangeona kile ambacho nilikiongea asubuhi ndio hiki ambacho kimetokea. Sioni. Yaani kwa hali ambayo Yanga wamesemwa kwa sasa, vyombo vya habari, pressure imekuwa kubwa. Sioni wachezaji wa Yanga wanaona mitandao ya kijamii, wanaona YouTube channel hizi, wanafuatilia sana. Yaani kusemwa kwamba Yanga leo inashinda goli moja moja sio kwamba wao wanapenda, ni kwamba wanakosa hizo nafasi na wanakosa umakini na hawana utulivu katika eneo la mwisho. Lakini leo wameenda kufanya homework, wamekaa huko na wameenda kuilipa. Kama walisema Jumapili ya kufosi, basi leo ni Alhamisi ya kufosi. Leo wamefosi, wamefunga magoli mengi, kitu ambacho leo kila Yanga amefurahi. Lakini mimi nakuja kuwa against na hawa wanaosema Yanga akifunga magoli mengi kwamba wanapendelewa, lakini pia wanakutana na timu dhaifu au wanakutana na vinasaba, timu yenye vinasaba na wao.
Wanakutana na timu dhaifu.
Kwa sababu ukiangalia GSM wamewadhamini pia Pamba, wanatipilindanda. Ukiangalia hapa kifuani nembo ya mdhamini inasoma GSM, sijui unaelewa vizuri, kwa maana wanahisi kwamba labda kupitia GSM ambao wamewadhamini Pamba, labda Pamba watakuja kulegeza dhidi ya Yanga Afrika, kwa maana watawachia Yanga leo washinde magoli mengi ili mashabiki wafurahi. Big no kwangu, siwezi nikaamini hilo. Wamezidiwa. Pamba hawajashinda mchezo wowote. Sijui unaelewa. Yaani Pamba ameshindwa kushinda mechi zake. Kuna mechi moja alicheza hapo kabla hii, alicheza na Mashujaa. Ile mechi Pamba aliongoza goli 2-0. Mpaka dakika 75 Pamba anaongoza goli 2-0. Mashujaa wanakuja kutoka dakika 75 hadi 80 wanarudisha goli hizo mbili. Ngoma inaenda inaisha 2-2. Unaelewa? Ni timu ambayo kwa sasa haina organization nzuri kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wa kati, eneo la ushambuliaji wana George Amani Mpole, lakini still Hawana ule ubora ambao unaweza ukasema unaweza ukawafikisha wao mbali, kwa sababu wamepoteza mechi nyingi sana hapo nyuma. Leo wanakuja kucheza mchezo dhidi ya Young Africans, unataka kuniambia Pamba wafufukie kwa Yanga? Kwa hiyo sometime tuache propaganda ambazo hazina faida. Sisi hapa huwa mara nyingi tunachakata, tunachambua vitu ambavyo tunavichambua ni kuonekana na vitu ambavyo vinatokea na vinaonekana. Kwani uongo? Yanga alikuwa washindi magoli mengi, lakini madhaifu ambayo alikuwa wana madhaifu yao tulikuwa tunasema leo Yanga si hao hapa wameshinda. Tulikuwa tunasema Chama na Azizi wakicheza kuna ubunifu unapotea. Leo tumeona si Azizi ameingia mwenyewe, Chama amekuja kuingia baadaye na Pacome, umeona? Kila mmoja inabidi atimize majukumu yake at his own. Yaani huwezi ukaingiza maplaymaker wawili afu ukategemea kilicho bora, sio? Baadaye leo Yan Baleki ameingia amepiga papatu papatu, kuna shot on target moja kapiga imefika, lakini goalkeeper alifanya kazi yake vizuri, sio? Lakini jaribu kuangalia kila mmoja ameplay part yake vizuri. Hivi ndivyo ambavyo Yanga ilikuwepo misimu miwili nyuma huko. Sasa ukisema Pamba kwa sababu labda amedhaminiwa na GSM leo kawagawia Yanga magoli, kwangu mimi naweza nikakataa kwa sababu kwanza ni upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo hadharani, mambo kama yanavyotokea, of course sheria huwa inachukua mkondo wake kwa sababu hiyo iko kisheria kabisa kwamba endapo kuna timu inapanga matokeo, kuna namna ambavyo kanuni zitafuata taratibu zake. Lakini je, ukiangalia Pamba hii kweli ni ya kushindwa kufungwa na Yanga goli 4? Hii Pamba imefungwa mbona na matimu kibao? Na ukijaribu kuangalia Pamba wanatipilindanda, ingekuwa dakika zimeongezwa angekula hata 7 leo, kula hata 7, kula hata 8. Kawaida ni kwamba leo wamejaa kwenye mfumo wa Gamondi. Na Gamondi amekasirika, of course, amesikia maneno ya watu, goli 1-1. Juzi kuna tension ilikuwa kubwa sana mpaka nimeona Ally Kamwe akaanza kumshutumu mtangazaji wa Azam na mimi na mambo kama hayo kwamba anapangiwa maswali kumuuliza kocha wao. Sasa ile pressure imekuwa kubwa, kocha amekaa na wachezaji wake na leo ameweza kutibu baadhi ya maeneo yameweza kumpa matokeo. Kusema kwamba GSM amedhamini Pamba ndio kwamba labda vilabu ambavyo vimedhaminiwa na GSM itatokea labda watakuwa wanamuofa Yanga, mimi nakataa hiyo kwa sababu siamini hilo, kwa sababu sijui kama kuna mkataba namna hiyo kwamba bwana tunakudhamini ili tunapokutana sisi utuachie tushinde, tushinde mbele yako. Siamini kama kuna klabu inaweza kufanya huo upuuzi kwa sababu wadhamini wako wengi. Why uende kuingia mkataba mgumu ambao pengine unaweza ukakufunga wewe ukashuka na daraja, then faida yake ni nini? Yaani utumie nguvu kubwa na gharama kubwa kuingia ligi kuu, alafu uje uchukue tu pesa ya udhamini kwa ajili tu ya kupata udhamini, sijui safari za hapa na pale, kulipwa mishahara, alafu eti uriski, yani uuze utu wako kwa ajili ya kumfavor Yanga tu apate pointi kwako. Kwangu mimi siwezi nikaamini hilo kitu, kwa sababu ukijaribu kuangalia Pamba miaka karibia 20 na kitu walikuwa wako huku chini wanapambana kupanda ligi kuu. Unaelewa? Leo kupata udhamini watu wanaanza kuhisi kwamba kwa ajili ya Yanga. Okay fine. Ziko karibia timu 7 ambazo GSM amedhamini. Hizo zote unataka kuniambia kwamba zote ziko kwa ajili ya kumgaia points Young Africans? To me siamini hilo. Mimi niko tofauti na watu wengi sana ambao wanaamini GSM amewadhamini hivi vilabu au amedhamini hivi vilabu ili kuweza kuipa Yanga urahisi wa kuchukua mataji. To me big no. Kama itatokea hivyo kwa timu zote ambazo zitakutana na Yanga, na itatokea labda watawapa Yanga point kirahisi, kwa maana kama watashindwa kupambana nao hapo mbele tunaweza tukakaa chini tukadiscuss. Ndio kwanza ligi imeanza. Pamba ovyo, Pamba ovyo. Yaani Pamba wao wenyewe wanajua ovyo kabisa. Yaani Pamba wao wenyewe wanajua wamejichokea. Kocha wao Goran Kuponovic sijui anafanya nini pale. Yaani ameishiwa mbinu, wachezaji wake hawamsupport. Yona Amos akiwa Tanzania Prisons alikuwa bonge moja la goalkeeper, na tayari hadi Simba Yanga walikuwa wanatajwa kwamba wanamtaka. Kafungwa leo goli 4 nyingi tu. Nyingi magoli yanafungwa. Ibrahim Bacca anaruka katikati ya watu anaweka goli. Azizi anapiga penati, wanafanya foul. Yaani mchezaji tayari ana kadi nyekundu. Anacheza foul ya kipumbavu kabisa. Foul ambayo inahatarisha maisha ya mtu. Inapigwa pale penati. Unajua tayari una kadi ya njano, then unaenda kwa foul ambayo haina faida yoyote. Kadi nyekundu, wanacheza wakiwa pungufu. Yanga wanakuja wanapata goli, Aziz Ki. Tunakuja tunaona Max Nzengeli pia anafunga goli, lakini pia anakuja kufunga Kennedy Musonda. Magoli 4 yanatosha leo usiku wa Yanga unakuwa mzuri.
Bwana, tumalizie na issue ya mzimu wa Dube bwana. Dube ana nini Dube?
I say tumuombee, nimeandika kwenye page yangu ya Instagram tumuombee Prince Dube.
Zidi kuchanganyikiwa.
Yani tukae tumuombee. Miongoni mwa watu ambao wanamkubali Prince Dube ni pamoja na mimi muda mrefu tangu amekuja kwenye ligi yetu. Prince Dube one of the biggest player. And of course kwangu mimi naweza nikasema my favorite player kwa sababu amekuwa akinishawishi kwenye ufungaji wake wa magoli. Akiwa Azam anafunga magoli ya Kevin, akiwa mbali anatoka pembeni anafunga. Tena mimi nimeanza kumpenda Dube pale ambapo alikuwa anafunga kwenye mechi kubwa kubwa mbele ya Yanga mbele ya Simba. Aliwahi kufunga goli dhidi ya Young Africans takriban mita kama 50.
Nakumbuka alikuwa beki nani ule Mzanzibari. Mechi kuna cheza na nili Shaibu Ninja anampiga mgongoni afu inamtegea hapa.
Mzanzibari alikuwa ni Shaibu Ninja. Waja Mkapa pale.
What a goal man.
Alafu kuna yes of course, sijui ndio hiyo unayozungumza wewe, ilikuwa mbali sana.
Mbali sana.
Ikapigwa chuma ikadumbukia. Kwa hiyo yeye kawafunga Simba, kawafunga Yanga. Na sio kufunga magoli, anafunga with swag, yani anafunga magoli ya kujidai, sio? Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, ila Dube kuna kitu kimemuingia.
Kauli ya engineer kusema kwamba anamuona Dube magoli 20 na mechi ni 9 tayari.
Hana goli.
Nini?
Inakata sana. Na of course atakuwa ameingiwa na ubaridi na hakuna watu wa kwenda kumencourage, hakuna watu wa kwenda kumpull up, kwa sababu mimi naamini mchezaji anapokuwa anafanya vibaya au mchezaji anapokuwa hayuko kwenye form yake ya ufungaji wa magoli, kuna namna ambavyo lazima wawepo watu wa karibu wa kwenda kumboost. Bana wewe mbona uko vizuri? Hebu simama pale funga magoli. Mimi naamini yule Dube sasa hivi ameanza kuingiwa na upepo mbaya, kwa maana kwamba anahisi mashabiki wanamuongea vibaya, anahisi viongozi wameanza kumdiscuss vitu vibaya. Kwa hiyo yani akiwa uwanjani anawaza vitu vingi au vitu viwili hadi vitatu kwa wakati mmoja. Afunge, awafurahishe mashabiki, afunge, awafurahishe viongozi, afunge, amfurahishe kocha. Kwa hiyo hivyo vitu vinamtafuna sana. Yaani kama atakuwa na utulivu, Dube anafunga magoli brothers, kwambie mtu. Leo Dube nafasi ya wazi sana, imepigwa pasi nzuri sana na Pacome Zouzoua. Yeye akajua amemaliza bwana. Akagusa ule mpira unaenda sentimita 1 au 2 tu kwenye goli la mpinzani, mpira unatoka nje. Nimeposti kwenye Instagram page yangu David Pasco na nimesema tumuombee. Sio kwamba nimesema tumuombee Dube kinafiki. Unajua watu wanaweza wakasema huyu jamaa amesema kinafiki. Sijasema kinafiki brother, kuna mambo mengi yanatokea kwenye mpira wetu.
Sasa nafasi zao zile za mbele.
Kuna mambo mengi sana yanatokea. Yaani watu wanaweza wakasema kwamba labda mchezaji labda sijui ni hali ya kawaida. Brother, hakuna hali ya kawaida. Dube sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri. Mchezaji inawezekana amefungwa, mchezaji inabidi aombewe yule. Yaani mchezaji inawezekana amefungwa. Nikupe tu scenario moja. Fiston Mayele kuna kipindi alipitia changamoto. Elewa eh? Alipitia changamoto, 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 changamoto. Akawa afungi mechi 5 mfululizo. Nakumbuka ile alikuwa na goli zake takriban I think kama 15 au 10.
Ganasi.
Alikuwa anashindana na Mozi Piri. Piri akaumia. Alafu yeye Mayele akawa afungi, zikanasa kwenye goli zake zile zile.
Kwa 10 zile.
Yes, of course, anatafuta mechi 5 mambo afungi. Alafu akaanza kupata changamoto ya kuumwa miguu na nini, akaenda kwa Mwamposa. Ile ndio baadaye unajua kuna wachezaji wengi sana wanaenda pale Kawe kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa, lakini huaga hawasemi, na hata mtumishi wa Mungu mara nyingi hapendi, anafanya privacy kwa wachezaji, sio? Sasa Mayele amekuja kusema wazi baadaye alivyoondoka kwamba mimi kuna muda nilipitia changamoto, lakini alienda kuomba. Why alienda kuombewa? Kwa sababu kuna mazingira mchezaji pia wanatengenezewa, sio wao, hata watu wengine wa nje. Wewe kumbuka ule mchezaji ametoka Azam FC, namna ambavyo alitoka Azam FC ilikuwa namna gani ile, si ndio? Lakini wakati huo pia hebu angalia watu ambao wanamfuatilia nyuma, watu wanamtazama. Kuna uwezekano mchezaji hata kama labda labda haombewi vitu vibaya au hafanyiwi vitu vibaya, lakini ile perception lazima ukaondoe zile mindset ya mchezaji kuwaza zaidi mambo ya nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Mchezaji inabidi awe flexible akiwa uwanjani. Hayuko flexible, yani he's not serious as much. Yani ukimwangalia uwanjani Dube unamchukulia kama mchezaji tu wa kawaida. Unaelewa? Mechi takriban 4 unamchukulia Dube kama tu ni kama vile umetundika mdoli na ukavalisha nguo. Yaani itoka manini yale?
Madoli hivyo hivyo.
Yani unavalisha nguo. Yani ni kama umevalisha nguo mdoli, boop, unaenda kuchagua. Kwa hiyo kwangu mimi anahitaji kuombewa ili akae sawa. Max Nzengeli unajua anakaa sana kanisani eh? Na akimaliza sasa hivi waga anatoa t-shirt yake anamuonyesha Tony Kapola, sio? Kwamba ndio mtu ambaye mara nyingi anaenda kuombewa kule anakaa sawa. So wachezaji pia wanapitia hizo changamoto, they need prayer, wanahitaji kuombewa ili wakae sawa sawa. To me hajafeli, ila mindset yake haiko sawa. Inabidi aboreshwe akae sawa, lakini Gamondi amekubali na ametii vitu ambavyo tunaviongea. Sure boy ndani, Chama ameanzia nje, Pacome ameanzia nje, Aziz Ki ameanzia ndani, leo Baleke kaanza, umeona shughuli. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kuanza kumpiga mtu nene. Leo watu wataniambia David mnafiki wewe, ulisema sijui timu ya ovyo, sijui na nini na nini na nini. Mimi ukizingua mimi nakupa.
Okay.
Yani ukizingua nakupa. Leo si mmeshinda? Leo mimi sasa mimi ndo ninyi yani. Hii furaha ambayo nyie mnayo na mimi ninayo.
Sawa Devi. Tumalizie sasa kwa hili hapa. Mpanzu amepokea salamu za Dar es Salaam Young Africa.
Kesho Simba Sports Club kesho anacheza.
Mpanzu achezi kaka.
Bwana, taarifa habari, amepokea ushindi wa Yanga, lakini kesho Simba Sports anacheza. David Pasco, una lipi la kuweza kuzungumza kwenye hili? Simba kesho anacheza. Mosha.
Sawa.
Ashuti. Twende.
Una? Sawa.
Simba.
Bana, Simba kwa Yanga kushinda na wapa wao alert kwamba Yanga ameshinda. Sasa Yanga kama ameshinda goli 4, wao inabidi washinde. Unajua Simba anacheza na Coastal Union. Kwa mara ya mwisho sikumbuki lini Coastal amemfunga Simba. Coastal alishakula hadi goli 8 pale katika uwanja wa Uhuru. Coastal pale pale katika uwanja wake wa Mkwakwani Tanga ashachezea goli nyingi kwa Simba, sio? Coastal hajawahi kuwa na ubavu wa kumsumbua Simba, lakini Coastal ya msimu uliopita labda unaweza kusema ndio ilikuwa Coastal, lakini bado ilishindwa kumsumbua Simba. Simba akavuna points kwa Coastal Union. Haya, sasa Coastal ya Union ya msimu huu ndo imepotea, inaanza kujitafuta. Juzi ndo alishinda mechi yao, lakini ukijaribu kuangalia mechi nyingi sana Coastal Union amepoteza, lakini hana ubora ule wa Coastal Union. Lameck Lawi alikuwa anategemewa, ameshaharibiwa kisaikolojia, mtoto wa watu. Ni kama vile mtu amezoea kula ugali labda na kachumbari, leo nampeleka kale pizza baga, alafu ghafla unamnyang'anya ile baga, unamchukua mchezaji. Sababu alishaenda Simba yule. Kwa hiyo kisaikolojia hayuko sawa, hachezi vizuri katika eneo lake la ulinzi, sio? Lakini pia hata golikipa wao bado hana utulivu mpaka sasa hivi yani yeye mwenyewe anasema msimu huu ushakuwa mgumu, amekubali, sio? Simba nimeona mazoezi ya mwisho Leonel Christian Ateba akiwa kwenye ubora mkubwa sana, anapewa afunge kwa mbali, anasogezewa afunge kwa karibu, anawekwa mabeki watatu hadi wanne apambane nao. Yaani Leonel Christian Ateba ni kama lihawafu sasa hivi, linatengenezewa mabeki wengi limkabe, yani ili wanapokutana na timu yoyote awe na hiyo flexibility, awe na huo uwezo, composure kuweza kuwapunguza na kufunga, sio? Dibra Fernandez kwenye ubora mkubwa, nimemwona mazoezini, mazoezi yao ya jana na leo pia kwamba wako vizuri, wanaendelea kuonyesha ubora wao mazoezini. Unajua Simba kuna vita. Vita yao iko mazoezini na ndani ya uwanja. Kama umewahi kuhudhuria mazoezi ya Simba pale Bunju utacheka. Kuna wachezaji ambao wale ambao wanavaa kwa ajili wale wa mazoezi, unajua wale ambao wanaanza first 11 huwa wanavaa tofauti na wale ambao wanaanziaga half times, wanaoanziaga nini sub, sio? Zile bips. Sasa unaona wale ambao wanaanza first 11 wako very competent, kwa maana kwamba anajua akifeli Okejepha. Kuna mtu anaitwa Ngoma sasa hivi wa moto sana, kuna mtu anaitwa Kagoma mzuri. Mzamiru amerejea pia kwenye ubora wake tayari, nimemwona mazoezini na anaweza akacheza kesho. Maeneo yote ameshiba. Kule Karabu anawaza lini Abdulrazak Hamza atapata changamoto au lini Che Malone Fondoh atapata changamoto ili Karabu Inspector acheze, sio? Kijiri anaangalia Kapombe lini naye atataka mwachie nafasi. Zimbwe kule anapambana na Valentine Noma. Noma anaangalia lini atacheza, hajacheza mechi yote ya ligi. Ukiangalia juu pale unamkuta Dibra Fernandez kwenye ubora mkubwa. Valentine Mashaka yuko kule anafanya mazoezi, yuko vizuri. Nimeangalia upande wao wa Edwin Balua, Kibu Dennis, wote. Ladack Chasambi amewasha sana mazoezini. Naona kabisa anautaka mchezo wa kesho, anaweza akafanya kitu. Nimeangalia, nimeona Kibu anavyowasha, nimeangalia, nimemuona pia Dese Mukwala, wote wako kwenye ubora mkubwa sana. Issue ni moja. Ni kesho Coastal Union afungwe goli ngapi? Kwa sababu dozi ya Simba imekuwa kubwa sana. Na kocha wa Simba sasa hivi anawaza ushindi, anawaza kufunga magoli mengi, anawaza kuzuia. Zamani Simba walikuwa wanakupasua alafu wanaruhusu. Nyuma wabovu, alafu msimu uliopita nyuma wabovu, mbele wabovu.
Kwenye safari
Nyuma wazuri, mbele wazuri.
rafiki yako
Nukuu maneno yangu vizuri. Simba msimu uliopita nyuma wabovu, mbele wabovu.
wabovu
Sasa hivi nyuma wazuri, mbele wazuri.
wazuri
Hao ni Simba mali safi. Kwa hiyo Simba amejitafuta, amejipata, na sioni kwa namna in any means kwamba kesho eti Coastal Union amfunge au mtutumue Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unaona mechi itakuwa tamu, lakini bana la mwisho nimepenyezewa za ndani.
ndani
Kamera mpya safi sana. Bana, za ndani ni kwamba Simba wameenda TP Mazembe tena kumfuata Kizumbi, wamemfuata rais wa klabu ya TP Mazembe Moise Katumbi.
Kizungu
Bana, kijana unajua hana furaha kule klabu Africain eh? Kwa hiyo anaweza akavunja mkataba saa yoyote, akaenda zake dirisha dogo Simba au dirisha kubwa. Kwa hiyo kipindi cha Januari Simba anaweza akawa na ugeni mpya Philippe Kizumbi, ambaye yeye mpaka sasa hivi Simba try again ameshafanya mazungumzo na Moise Katumbi na Katumbi amesema yuko sawa. Ofa ambayo Simba anaipeleka ni nzuri.
Mchezaji mwenyewe anatamani, demand yake ni kuja kucheza Tanzania na ni kwenda Simba. So ubavu unakuwa na Kizumbi, ubavu unakuwa na Elie Mpanzu, pale juu unakuwa na Leonel Christian Ateba, Yancha leo hapo chini, alafu Debora Fernandes Mavambo, alafu Okejepha au Kagoma. Yaani unaiona Simba ambayo msimu huu au msimu unaokuja sasa, kwa sababu anaingia msimu ujao, inakuwa ni Simba ya hatari sana, sio kwenye ligi, sio kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, kwa sababu watakuwa wamekamilika kila idara. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi, huyu defending champion ambaye ndio Young Africans, yeye mwenyewe anajua Simba anafanya nini, kwa sababu kufanikiwa kumchukua Elie Mpanzu halafu kwenda kumtrace tena Philip Kizumi ambaye Yanga walikuwa wanamtaka wakamkosa, si ndio? Na mchezaji amekubali kwenda Simba, inaleta picha gani? Kwa maana inaleta viashiria vya hatari sana, kwa maana Simba anaweza akampiga mtu 5, 7 kawaida hadi 10. Kwa hiyo naona Simba inajengwa, Mo ameamua kutoa pesa sasa hivi. Bonus kila mechi nasikia Mwamba anatoa pesa, mchezaji yoyote ambaye kocha anamhitaji anamleta pale. Sasa hivi kinachotokea, mchezaji wa Simba ukifeli, sio kwamba unafukuzwa, hauondolewi, unaletewa mtu anakuja kukuondoa kwenye nafasi yako.
Wewe mwenyewe.
Mwenyewe unakubali unaondoka.